Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi at-tanzil: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu anasema katika sura Al-Hashr, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tafuteni kila njia ya kuepukana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Haya maneno yanahitaji kupewa wazni mkubwa sana, uzito unaostahiki. Kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kisha akarudia tena kwa mara ya pili subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha, muogopeni Allah, tekelezeni amri zake, wacheni makatazo yake, tafuteni kila sababu ya kuweka ulinzi na adhabu za Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari kwa yale yote ambayo nyinyi munayatenda katika ulimwengu huu. Kuondokea hapo, tutasogea katika kuendea mazungumzo tunayokusudia pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambia masahaba wake, hakika la yadkhulu aljannata ahadun bi'amali, hatoingia peponi mtu yoyote kwa matendo yake. Wakati huo Allah jalla jalalu ashatupa wasia, litanzur nafsun ma qaddamat lighad, hebu kila nafsi iangalie ishatanguliza nini kwa ajili ya huko tunakokwenda. Weka tathmini, panga mambo yako, ushafanya nini? Wakati huo huo Rasulullah anatuambia, wewe na mimi hatutokwenda peponi kwa sababu ya yale tuliyoyafanya, illa birahmatillahi subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aturehemu, atuhurumie subhanahu wa ta'ala. Hii inatupa mafunzo, kumbe pale tunapokuwa tunafanya tunatanguliza mambo kwa ajili ya kesho, ni kwa ajili moja tu ya kutafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuangalie kwa jicho la huruma kwa juhudi zile ambazo ndogo ndogo tumezifanya. Tumetoka huko tunakotoka, tumekuja kukusanyika hapa, kuja kusikiliza. Watu hukusanyika kama hivi kuangalia mipira, watu hukusanyika kama hivi kuangalia wasanii, kusikiliza nyimbo na mengine katika mambo mbalimbali ya ajabu. Sisi tumekaa hapa kusikiliza Allah anataka nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka nini.
Lengo liwe moja tu, ni kutafuta radhi za Allah. Allah turehemu, Allah turidhie. Maswahaba wakamwambia Mtume, hata wewe ya Rasulullah hutoingia peponi kwa matendo yako? Akawaambia ndiyo, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa atakaponifunika Allah kwa rehema zake, akinihurumia akanirehemu, nitakwenda peponi. Na katika hadithi kama ilivyokuja kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama bisabi fa idha imra'a min as-sabi tabtaghi. Walikuja masahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mateka. Tamaki katika mateka wale alikuwepo mwanamke mmoja anatafuta tafuta hivi, anahangaika, yani kana kwamba ni mtu amepoteza kitu anakitafuta. Idha wajadat sabiyan, mara ghafla akamkuta mtoto mdogo, mtoto mchanga hivi. Fi sabi akhadhathu faalsaqathu bibatniha wa arda'athu, akamchukua mbio mbio yule mtoto na akamgandamiza kwenye tumbo lake, yani akamkumbatia na akaanza kutoa ala ya kumnyonyesha, akaanza kumnyonyesha mtoto yule pale pale kwa harara, kwa hamasa. Faqala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Umar ibn al-Khattab, Mtume akatwambia sallallahu alayhi wasallam, atarauna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi an-nar, hivi mwaonaje nyinyi huyu mwanamke kwa staili hii aliyokuwa akimtafuta huyu mtoto wake, na hivi alivyompata akamkumbatia haraka haraka, akanyonyesha mbele za watu, anamnyonyesha mtoto. Hivi nyinyi mwaona kwamba huyu mwanamke anaweza kumrembea mtoto huyu kumtupa katika moto? Mwaona hivyo nyinyi? Qulna la wallahi wa hiya taqdiru alla tatruha. Akasema hapana, hapana, huyu hawezi kumtupa mtoto wake katika moto, hata kama ana uwezo wa kumtupa yule mtoto katika moto. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo Mtume akasema kuwaambia masahaba wake, lallahi arham biibadihi, wallahi Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma mno kwa waja wake, min hadhihi biwaladiha, kuliko huyu mwanamke anavyomhurumia huyu mtoto wake. Allah ananihurumia mimi, Allah anakuhurumia wewe, Allah anatuhurumia sote sisi, kuliko mzazi wa kike anavyomhurumia mtoto wake. Sasa tukae kitako vizuri, tujiulize ni kwa njia zipi mimi na wewe tutazipata kwa wepesi rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Manake kuna baadhi ya wakati kuna watu wanafahamu vibaya, wakiambiwa Mwenyezi Mungu ni mrehemevu sana, hilo la wafanya wao wawe wazembe katika kutenda madhambi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anawahurumia sana waja wake. Allah anasema Katika suratu Al-Hijr, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, waambie vizuri, anni ana al-ghafuru rahim, kwamba mimi Mola wao ni msamehevu, mimi huwa ninasamehe madhambi sana, lakini sio hivyo tu, pia ni mwingi wa rehema, Arrahim, mimi na rehemu na waonea viumbe huruma sana. Muhammad, waambie wanijue kwamba mimi hiyo ni sifa yangu, lakini pia waambie vile vile wa anna adhabi huwa al-adhabul alim, na kwa hakika adhabu zangu nitakapomkamata kiumbe kumwadhibu, adhabu zangu ni kali sana, hawawezi hawa. Sasa binadamu anatakiwa akae kati na kati. Kama unavyomuona ndege hawezi kuruka kwa bawa moja, akatumia bawa moja tu huyo anapawa anakwenda masafa na masafa, haiwezekani. Ni lazima atumie mbawa mbili, azikunjue kwa usanifu mzuri, kisha hizi mbawa mbili ndio utamuona mwenyewe huyo anaogelea katika anga. Ndio hizi mbawa mbili ambazo wewe na mimi tutakiwa kwenda nazo. Ubawa wa kwanza ni ubawa wa kuitakidi itikadi jazim kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi yoyote tutakayomkosea hatutakiwi kukata tamaa kwamba mimi kwa hapa nilipofikia mimi sisamehewi tena, au wewe ukasema kuhusu mwingine kwa uovu ule, yule hasamehewi tena, yule ni motoni. Zuia kinywa chako kusema maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe amemwambia Mtume kwa amri, nabbi ibadi, wape habari wanijue hivyo. Vipi? Anni, kwa hakika mimi, anal ghafurur rahim, mimi ni msamehevu sana, ni mrehemevu sana, huruma zangu ni nyingi kwa viumbe na msamaha wangu ni mkubwa. Mbona wewe useme kwa mtu fulani kumwambia yule hasamehewi tena yule? Mbona unaingia katika milki na mamlaka ambayo sio yako? La kwanza hilo. Kwa hivyo hii ni mbawa ambayo wewe na mimi tunatakiwa tuikunjue, ya kwamba inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl. Allah anakunjua mikono yake unapofika usiku ili atubie yule aliyekosea mchana, na ukifika mchana Allah hukunjua mikono yake ili atubie yule aliyekosea usiku. Hiyo ni hali inayoendelea kila siku, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua litakapochomoza kutoka katika upande wa magharibi kuja katika upande wa mashariki. Hapo ndiyo Allah tabaraka wa taala anafunga milango ya toba. Hapo mtu na agarigare kwenye mswala mpaka basi, agarigare msikitini mpaka basi, hakuna msamaha tena. Haya, hili ni bawa moja ambalo tunatembea nalo kwa usanifu kabisa kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia milango ya tauba kila tunapokosea. Kwa vile sisi ni wanadamu wakosefu, turudi kwake, tumuombeni msamaha. Na hii fursa ya kupewa sisi tukawa hai, wengine wanakufa, ndo malengo yake hayo, tupate tutubie. Upande wa pili, huwezi wewe kutembea salama kwa kuangalia huku tu kwamba Allah ni msamehevu, hutotembea salama. Utakuwa wewe au atakuwa mtu ni mzinifu, kisha anasema Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ni Ghafur, ni msamehevu sana. Rahim ni mrehemevu sana. Anazini, anasema hivyo. Analewa, anasema hivyo. Sufi, khurafi, Mwenyezi Mungu atasamehe bwana, wacha. Wenyewe anasema tuupige, tukipige cha mtume, cha mtume kinapigwa, alafu Mwenyezi Mungu atasamehe. Kwa nini? Kwa sababu kamfahamu Mwenyezi Mungu kwa upande huu tu. Hebu kunjua na hili bawa la pili, wa anna adhabi huwa aladhabu alalim. Fahamu vizuri, na adhabu zangu nikimshika kiumbe nikiamua kumwadhibu ni adhabu kali sana, hawezi mtu kuvumilia. Ukikaa hapo utakaa katika hali ya sawa sawa. Sasa ukikosea tu haraka haraka utatubia, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe sana, lakini pia utajitahidi usikosee, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kama akisema hanisamehe itakuwaje? Sababu kusamehe ni hiari yake, ni hiari yake. Wala Allah tabaraka wa taala haulizwi, la yusalu amma yafalu wa hum yasalun. Allah amsamehe yule mlevi, chakari, mzinifu wa kutupwa. Allah anaweza kumsamehe ibtidaan, bila sababu yoyote. Wewe nenda zako peponi bila sababu yoyote, nenda zako peponi. Si maamuzi yako wewe, utafanya nini? Unasema na geji mimi, sikubali mimi. Ukubali nini? Ukubali nini? Ndio kaamua yeye mwenyewe, wewe nenda huko. Na Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kumwambia wewe nenda zako motoni bila maulizo, bila hivi, bila vile, nenda motoni. Lakini Allah ni mwadilifu, hayo anaweza kuyafanya, lakini maamuzi yatakwenda kwa uadilifu. Mwenye kustahiki pepo atapewa pepo na mwenye kustahiki moto atapewa moto. Lakini Allah ana uwezo wa kusamehe na ana uwezo wa kusamehe kwa amtakaye. Katika baadhi ya aya anasema yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu, anamsamehe amtakaye na anamwadhibu amtakaye. Wa ilayhi tuqlabun. Sasa tuko hapa sasa, tumeelewa kwamba Allah tabaraka wa taala ni msamehevu sana na ni mrahemevu sana. Sasa kuna njia ambazo zimewekwa wewe utapita ili kuupate msamaha wa Allah kwa wepesi. Leo hatuziangalii hizo. Leo tunataka kuangalia zile njia zilizowekwa ili wewe uzipate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wepesi. Hizi rehma ndio kila kitu. Ndio maana unasikia mtu akifa, tutasemaje sisi? Haraka haraka tukimbia kusema rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Aha. Kwa sababu akirehemewa na Allah, akionewa huruma na Allah, amepenya huyo. Na Mtume asema hendi mtu peponi ila kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah tabaraka wa ta'ala ameumba rehma 100. Rehma 100 ameziumba. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, akachukua rehma moja moja akaigawanya kwa walimwengu duniani. Fabiha yatarahamun, kwa rehma hiyo moja ndiyo sisi viumbe sisi kwa sisi tunahurumiana. Kwa rehma hiyo moja ndiyo kafiri anakula. Kafiri aliyemkufuru Allah, mwenye kuipiga vita dini ya Allah, anakula vizuri, analala vizuri. Hiyo rehma moja hiyo ndio imeteremshwa hapa duniani. Huruma za Mwenyezi Mungu Subhana kwa viumbe wote hapa duniani ndiyo hiyo moja. Lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafira jar'ata ma. Hii dunia ingelikuwa na thamani mbele ya Allah kama ubawa wa mbu, basi kafiri asingelikunywa hata funda la maji, kwa sababu kamkufuru Allah. Lakini dunia haina thamani, bora ubawa wa mbu una thamani kwa Allah kuliko dunia. Tumeletwa tu hapa katika mtihani. Ndio maana Allah kafiri humpa na mu'min humpa kwa kupitia rehma yake hiyo moja hiyo imekienea kila kitu hapa duniani. Lakini iddakhara Allah subhanahu wa ta'ala 99 rahmatan liibadihi almu'minina fil akhirah. Allah ameziweka na kuzihifadhi rehma 99 kwa ajili ya waja wake waumini siku ya Kiyama. Sasa wewe ndio utakimbilia kulilia haya ya dunia, wakati duniani imetolewa moja, ndio imegawanywa kuanzia Adam mpaka kiumbe cha mwisho kitakachokuja. Moja ndio imegawanywa kwa viumbe, watu wanakula, watu wana hivi, watu wanapata riziki, watu wana hivi. Rehma moja tu wamehurumiwa, moja tu. Hivi wewe uko tayari kuiendea mbio hiyo ukaacha 99 ambazo zina mwanzo lakini hazina mwisho? Sasa ni lazima uniulize, uniambie, nitazipataje hizo 99? Mimi nazitaka hizo 99 nizipate, nitazipataje? Ndiyo hapa tukae kitako kisawasawa, tuyasikilize haya kwa kiasi cha Allah atakavyotufanikisha katika muda huu tunaokwenda nao kuweza kuyazungumza haya tunayotaka kuyazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ibrahim, lakini pia katika suratu An-Nahl anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtakaa kitako muzihesabu neema za Allah tabaraka wa taala, ambazo hizo neema ule uneemeshaji ndio umezalika kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuhurumia akatuneemesha, alituhurumia akatuneemesha. Sasa pale tuliponeemeshwa, kama tutazihesabu neema za Allah hatuwezi kuzimaliza. Katika suratu An-Nahli anamaliza kwa kusema, au katika suratu Ibrahim kwanza anasema innal insana la dhalumun kaffar, hakika huyu mwanadamu baada ya kurehemewa na Allah ikapelekea kuneemeshwa neema nyingi na Allah, dhalumun, huyu mtu ni mwenye kuidhulumu sana nafsi yake. Kafar, ni mwenye kuzikufuru neema za Mola wake, hajali, hathamini rahma za Allah zilizomwangukia yeye, hathamini mwanadamu. Hii katika sura Ibrahim aya nambari 24 Allah anasema, au aya nambari 34, innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, hajafikia katika upeo ambao Mola wake amemtaka afikie kwa kushukuru zile neema alizopewa. Kafar, anakufuru neema za Allah. Kamata hapo. Ukija katika sura An-Nahl asema vile vile, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mutakaa kitako muzihesabu neema za Allah hamuwezi kuzimaliza. Inna Allaha laghafurur rahim. Subhanallah, ni maneno ambayo lau kama unasoma Qur'ani na unafahamu maana yake, ni lazima utulie ukifika katika aya hii, ulie, umwage machozi kwanza. Wallahi, ile ma qadarullaha haqqa qadri, Bado viumbe hawakumpa heshima Allah ile heshima anayostahili kupewa. Wewe ushazilinganisha hizi aya mbili kweli? Ushazitizama vizuri? Aya iliyomo katika suratu Ibrahim ilistahiki Mwenyezi Mungu atumiminie adhabu. Kwa nini? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkikaa kitako kuzihesabu neema alizokupeni Allah hamuwezi kumaliza. Allah amekupeni vingi. Sasa nyinyi mnadhulumu nafsi zenu kwa kutokushukuru na mnakufuru neema za Mola wenu kwa kuzitumia neema hizo kwenye kumwasi yeye. Wewe hukupewa neema ya macho, wewe umepewa neema ya macho. Macho ni neema kubwa tu. Kuna mwingine hana hii. My friend, hebu kesho amua, kuanzia kesho. Kesho ni lini? Jumamosi. Tukiamka, amua wewe kufunga kitambara cheusi kwenye macho, kisha sema siku tatu mimi nitaishi hivi na kitambara cheusi kwenye macho, nisione kitu. Wavuka barabara, uenda warudi, usione kitu. Wewe si kipofu vo, wewe una macho yako vo, lakini jaribu tu, kisha uje uniambie hiyo neema ulionayo ni kubwa kiasi gani, kwamba unaona kila kitu. Angalia, naona watu hawa hawa, naona watu, kila kitu unaona, kila kitu unaona, unaona raha. Fumba macho siku tatu tu, kisha usimwambie mtu akushike mkono, wewe nenda tu mwenyewe chooni, tafuta kopo, ushafanya haja pale, watafuta kopo unawe, ukimaliza huyo watoka, chakula hukioni, yale maharage huyaone. Wewe wacha mchezo, walikuwa maharage uzuri wake uone, we uone ile miharage imekaa pale hivi, eh? Naona samaki kaekwa pale, wamuone yule samaki kwa uzuri wake, wamnyofoa vizuri, lakini wallahi fumba macho wewe, kisha wamkatakata yule samaki, kama kuna ladha fulani imekosekana hivi, kuna ladha fulani imekosekana. Mwanamke uliyepewa ukamuoa neema, uzuri wake umuone, umtazame, anakuburudi. Kule kumtazama tu tayari kunaamsha hisia zako. Ndio sasa unastarehe kwa ladha, huku unacheka naye. Aya, fumba macho mwanzo mwisho, kibubububu tu hivyo hivyo nini, ule upeo wa ladha haufikii. Neema ni nyingi. Sasa ilipelekea kwa tabia yetu ya kuwa sisi ni madhalimu na ni wenye kuzikufuru neema za Allah. Kivipi? Ukiambiwa huyu ni dhalimu, manake anaidhulumu nafsi yake kwa kutokushukuru. Hushukuru wewe na mimi hatushukuru. Aweza binadamu kula chakula kitamu akaanza asiseme bismillah, na akamaliza asiseme alhamdulillah. Anaweza kufanya hivyo. Aweza mtu kubanwa na tumbo, tumbo likambana la kuharisha, atakimbilia wapi? Chooni. Na akifika kule chooni, raha mustahili kabisa, akiketi tu, akichutama, vitu vimetoka. Si kwamba eti mpaka asubiriwe mudiri atie saini kwamba yeye ende chooni akafanya haja. Haya, mudiri simu yake haipatikani, saini ya mudiri hakuna, au password haijulikani mpaka aje mtu fulani. Ni wewe wende uchutame, vitu vitoke. Basi ukitoka shukuru. Pia mtu afanye huyo kashashusha vitu anakwenda. Allah alikufanyia wepesi wa kupata riziki, akakupa ladha kwenye mdomo wako ya kuila, ukaona tamu riziki ile, kisha zile faida na afya, protein na nini zikabakia kwenye mwili, fadhalat machafu umekwenda kuyatoa chooni kwa wepesi. Hushukuru, hushukuru. Ilistahiki tuadhibiwe sisi kwa tendo hilo. Lakini tizama katika suratu An-Nahl anasemaje? Vile vile aliposema katika suratu Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtaketi kuzihesabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti kuzimaliza. Lakini huku anasemaje? Kwa sababu tabia yetu sisi ni madhalimu, tunajidhulumu nafsi zetu. Tabia yetu sisi ni makafiri wenye kukufuru neema za Allah, yani kuzikanusha kwa kuzitumia kwenye maasi zile neema za Allah. Ndiyo maana ya kafara hapa. Tizama Allah tabaraka wa taala anasemaje? Hajasema Nitakuadhibuni kisawasawa, kwa sababu nimekupeni neema nyingi halafu hamshukuru nyinyi, mnakufuru nyinyi. Alisemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha la ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na ni mrehemevu sana. Kadiri wewe unavyoikufuru neema ya Allah, Allah yuko tayari kukusamehe wakati wowote ukirejea. Kadiri wewe unavyomuasi Allah kwa neema hizo zake alizokupa, ukitubia kikweli kweli, Allah yuko tayari kukurehemu. Rehma za Allah ziko tayari, zinatungoja sisi tufanye sababu Allah turehemu. Haya, sasa tuzitafuteni hizo sababu, miongoni mwa sababu zitakazopelekea Allah jalla jalaluhu aturehemu. Sababu ya kwanza, ndugu zangu wa Kiislamu, na ya pili, na ya tatu, na ya nne, na ya tano, Allah amekusanya katika aya moja inayopatikana katika Suratu Tauba, katika aya nambari 71. Allah tabaraka wa taala anasema, walmu'minuna walmu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao ni mawalii kwa wengine, ni vipenzi kwa wengine, wanapendana, wanasaidizana kwenye shida. Shida ya huyu inamgusa huyu, msiba wa huyu unamgusa huyu, na furaha ya huyu inamgusa huyu. Waumini wao kwa wao, wanaume na wanawake, auliyau ba'd. Haya, sifa sasa zinakuja. Hizi sifa hizi zinazotajwa hapa ndiyo mada iliyotuleta hapa. Tusikilizeni vizuri. Allah tabaraka wa taala anasema ya'muruna bil ma'ruf, kwanza kabisa wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza mabaya, wayuqimuna as-salah, na wanasimamisha sala, wayutuna az-zaka, na wanatoa zaka, wayuti'una Allah wa rasulahu, na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tuketi hapa tutulie vizuri. Hii ni bustani katika mabustani yenye faida kubwa, qutufuha daniya, vile vya kuchumwa viko karibu karibu. Ukipita katika mabustani ya Qur'ani unachuma karibu karibu taratibu, haihitaji nipe kwipi nipe kwipi, lete mbio kwa nguvu. Kamata chuma kwa taratibu. Haya, tuketi sasa. Allah anasema wale wenye mambo haya matano, wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya, wenye kuzisimamisha sala kisawasawa kama atakavyo Allah na mtume wake, wenye kutoa zaka itakiwavyo na kuwapa wanaostahiki, na wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake haki ya kumtii kwake. Watu wenye sifa hizi Allah anasema ulaika sayarhamuhumullah, watu hao wenye sifa hizo Allah jalla jalaluhu atawarehemu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha azizun, hakika Allah ni mwenye nguvu, akiamua jambo lake kulifikisha pahala hakuna wa kumpinga. Lakini pia vile vile hakimun, ni mwenye hikma sana, anajua maamuzi yake ayapeleke wapi katika wakati gani. Hakuna jamii iliyoteketea na ikakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala vibaya sana kuliko jamii za watu ambao hawaamrishani mema wala hawakatazani mabaya, mpaka ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wenye kufanya hivi wanastahiki kupata rehema zangu, nitawarehemu. Naam, kwa sababu wao walivaa jukumu la kuwahurumia wengine ambao hawafanyi mema, Wakakimbilia haraka haraka kuwaamrisha, jamani, njooni hapa mufanye mema. Wao walijenga huruma kwa wenzao, walipowaona wanatenda madhambi wakawafanyia bidii vile vile haraka haraka ya kuwakataza na mabaya. Mu'min, almu'min mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min mwenziwe. Anapomuona anakosea, anapomuona anaharibu, anamshika sikio. Kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa ni umma bora ulioteuliwa. Ukhrijat linnas, umetolewa kwa ajili ya watu, wewe upo kwa ajili ya wenzio. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sifa yenu kubwa ni kuwa mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Msipofanya hivyo mnaweza mkalaaniwa. Baada ya kupata rehma zitakuja laana. Kwa nini? Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israeli. Ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, kwa kinywa cha mtume wao Daud na Isa mwana wa Maryam. Wamelaaniwa. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yamewapata hayo kwa sababu walikuwa wakimaasi sana Mwenyezi Mungu na walikuwa wakivuka mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Subhanallah. Asema kanu, walikuwa hawa, la yatanahawna, hawakatazani, an munkarin fa'aluhu, yale maovu wanayoyafanya. Kwa hivyo eti mtu anataka yeye awe anafanya shirki zake kisha siambiwe kitu. Asema tushikamane katika yale mambo ambayo tumekubaliana na tuvumiliane katika yale mambo ambayo tumekhtalafiana. Katika tulokhtalafiana yepi? Ataka yeye akienda kwenye kaburi la shekhe wake kwenda kugaragara kuomba dua pale, ewe sharifu, nimekuja na mambo magumu mimi, nisaidieni. Ewe sharifu, tupelekeni kwa Mwenyezi Mungu salama, nyinyi ndo mabwana wakubwa. Ataka yeye akilifanya lile, tusimwambie lolote. Kisa nini? Sema hili jambo tumekhtalafiana bana, nivumilie na mimi nitakuvumilia kwenye lako. Hakuna kuvumiliana hivyo. Ataka yeye tumvumilie kwenye ukhurafi wake, mzushi kwenye hili na lile. Kila unapomtazama ananuka bid'a. Ukiingia tu mwezi wa Rajabu, wakianza wanaufungulia na bid'a, wakimaliza wanaumalizia na bid'a. Na umo kati na kati humo zimejazana bid'a. Yani huu unapiga mfano tu. Ataka tuvumiliane, sema tuvumiliane. Wakifungua mwezi wa Rajabu, Alhamisi ya kwanza kuna salatu raghaib yaswaliwa kwenye ile misikiti ya kikhurafi hapa, khurafi kisasa, na wana maadhkar na maneno yao waliopangiana yanaitwa maadhkari ya mwezi wa Rajabu, mwezi ule malizika wa Rajabu. Kisha kuna swala maalumu, swala za mwezi wa Rajabu. Kisha kuna funga maalumu, funga za mwezi wa Rajabu. Ndo Rajabu imefunguliwa hivyo hiyo. Inakwenda we, ikifika mwisho nako kwenye mwezi 27 na nini pale, kuna bid'a nyingine inafanyika. Usiku watu waketi, oh sijui tume alipelekwa Isra Miraji, tuamke na funga fulani ya Miraji. Mwanza na bid'a, mwamaliza na bid'a nyinyi. Mbona kila kitu chenu bid'a nyinyi? Atuvumiliane katika mambo tuliyokhtalifiana. Haiendi hivyo rafiki yangu. Bid'a ni maasi. Baada ya shirki, jambo linalomkasirisha Allah kubwa ni uzushi. Hamusomi nyinyi vitabu mkaona? Baada ya ushirikina, Dhambi inayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala ni bid'a, uzushi. Sasa sisi hatuwezi kukuacha kwa sababu sisi twakupenda. Ile huruma aliyotugawanyia Allah katika mioyo yetu ya kuangalia hivyo, wewe ukikutana na Allah hivyo, mzushi, sufi, umekufa hivyo na maziko yako yanafanywa kisufisufi, maziko yako hayahudhuriwi na salafi yoyote, misufi mitupu imekuja pale imehudhuria, itapiga dhikiri, itabeba jeneza lako na maneno ya madhikri ya uzushi uzushi. Wewe umebebwa kiuzushi uzushi, uliishi kiuzushi mpaka unakufa unazikwa kiuzushi. Wewe sisi tutakuhurumia wewe. Utamjibu nini Allah tabaraka wa taala ukikutana naye kwenye maswali mengine yote kapembeni, uzushi, jibu. Nani alikwambia uongeze mambo katika dini? Utamjibu nini Allah jalla jalaluhu? Ndio waja wa Allah wenye kujitambua huwa wana huruma kwa watu kama hawa. Wallahi ni huruma zetu ndio zinatufanya twakesha usiku na mchana kusoma vitabu kuwaambia wao haya hayafai, lakini hawaelewi. Ndio sawa sawa na mgonjwa na daktari. Daktari anafanya bidii, anatafuta mshipa gani nipenyeze sindano hii kwa umakini, kwa utulivu, ili atibike huyu. Lakini huyu anaona anaumizwa na daktari, anataka kukutibu. Lau kama daktari atamwambia huyu mgonjwa, bwana unanzingua bana, utulii bana, anenda zako na maradhi yako, hajamsaidia, ndo ashamuua. Sisi ni madaktari kwenu, rusheni mawe, tukaneni, semeni msemavyo, tupeni kila jina, mawahabi manini, sema usemavyo. Mimi nataka hii shindano iingie kwenye mshipa ninaoutaka. Ikiingia mimi nimefanikiwa na wewe umefanikiwa, kwa sababu maradhi utapoa kwenye ule mshipa ninaoutaka. Wewe ushapoa maradhi na mimi alhamdulillah ule udaktari wangu umefanikiwa. Lakini sasa hivi rusha kuna hospitali za wenda wazimu ziko, wenda wazimu wanarusha ngumi, wanakamata machupa, wanawapiga madaktari kule mental kule. Lakini madaktari wanafanyeje? Watatumia mbinu, mkamateni, fungeni kamba mpaka sindano ingie. Sasa kuna makurafi, ule ukurafi wao washafikia kuwa ni watu wa kwenda mental, si hospitali za kawaida. Wanarusha mateke kisawasawa, wanarusha vyuma. Tutakukamata, tutatafuta masala tuweke sawasawa, tutaambia mkamateni, mkamateni, utakamata. Mbenue mgongo ukae sawasawa, utabenuliwa my friend. Tutakupiga sindano nzuri ya aya na hadithi za Mtume, itaingia. Ikiingia my friend, kesho ni salafi wewe, tushafanikiwa alhamdulillah. Na ukitoka bado na usufi wako, tutasema basi ule wazimu bado uko mwingi, dawa haijafanya kazi. Kesho tutakukamata tena, tutakupa dozi mpaka uwe salafi biidhnillahi alkarim. Hii kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hii ndiyo tumefunikwa na kivuli cha rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwacha hivi, Allah subhanahu wa ta'ala atatuondosha sote kwa kutuangamiza, atawaleta watu wengine ambao watakosea kisha waamrishane mema na kukatazana mabaya, ili Allah awazidi kuwahurumia watu wale. Kwa hivyo wenzetu walilaaniwa baada ya kuwa walikuwa na fursa ya kurehemewa. Si ndio hapa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sifa ya kwanza hiyo ambayo natija yake ulaika sayarhamuhumullah, wakaikosa ikageuka lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa, wamelaaniwa. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo tunasoma ilmu ya sheria, lengo letu ni moja tu. Wanafunzi tuko wengi hapa, tunasoma ilmu ya sheria, lengo letu ni moja tu, raf'u al-jahli an anfusina. Kwanza ni kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu. Tumwabudu Allah tabaraka wa taala ala basira, tunamwabudu Allah kwa elimu. Tunachokifanya katika sala, katika hivi, katika vile, tuna dalili nacho, sio shubha, dalili. Unaweza ukamkuta mgonjwa katika hao wagonjwa akakwambia sasa hivi tumemaliza kuswali swala ya magharibi, sasa hivi tumemaliza kuswali swala ya magharibi, nikifungua WhatsApp nimetumiwa video ya mmoja katika hao wagonjwa. Ni mgonjwa maskini, Asema kwa kifua kipana, madufu tunapiga, ngoma hizo, yani makasida tunaimba, sijui nyoko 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 gani, na dalili tunazo. Asemaje? Na dalili tunazo. Na anayetaka, nimetoa namba zangu za simu, aniite tufanye mjadala. Asema hawaniti, wananisema sema kwenye mitandao. Wewe una dalili, una shubha rafiki yangu? Una dalili za kisheria za kukujuzishia kupiga dufu mwanamme? Diri itoe tuione. Mwanamme ukijitia kama dufu tari kupiga dufu hivi, diri itoe, itoe, wala usisubiri eti tukuite kwenye mjadala hivi. Usisubiri hilo wewe. Si useme wewe huna wanafunzi wewe. Waambie hadithi inayoturuhusu kupiga dufu wanaume ni hii. Hata kuja anakwambia Mtume alipigiwa dufu na yule mwanamke kwenye kichwa chake. Kapiga dufu mwanamke. We nani? Wewe nani? Wewe mwanamme. Sasa basi wache wanawake wapige dufu, sio wewe. Sio wewe. Kwa hiyo wewe huna dalili, una shubha. Wachanganya watu. Asema ninayo dalili. Hii si dalili, hii ni shubha. Umeikamata hivi, wapumbaza pumbaza watu. Wako watu kama hawa, wagonjwa wanataka kutibiwa, na wengine wanarusha mateke ya kisawasawa. Tunasoma kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu kwanza, tumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa dalili, kisha tuweze kuwasaidia ndugu zetu waliotuzunguka. Huwezi kuwa dai wala huwezi kuwa talibul ilmi ambaye huna malengo haya mawili. Wewe unapoteza muda. Huna malengo ya kuondosha ujinga kwenye nafsi yako, kisha kuondosha ujinga kwa jamii iliyokuzunguka. Unapoteza muda kabisa. Itakusaidia nini hiyo elimu yako? Wasoma kwa ajili ya nini? Uiweke kabatini uiangalie? Soma kwa ajili yako na kwa ajili ya watu. Wakikupiga, wakikutukana, wakifanya hivi, wewe sema mimi ni daktari na hapa natibu wagonjwa wa akili. Nikiwakimbia hawa wataua watu huko mitaani, tapambana nao hivyo hivyo, labda waniue mimi tena hapo nisishuhudie kinachoendelea. Sema hivyo kwa ajili yao, ili Allah tabaraka wa taala airehemu jamii yako na akurehemu wewe vile vile. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni masala ya kusimamisha sala. Allah ametaja, sitaki kuogelea sana hapa kwa sababu mbele kuna mambo nataka kuyataja. Kadhalika jambo la tatu ni kutoa zaka kisawasawa. Allah ametaja, na pia hapa sitaki kuogelea sana kwa sababu muda unakwenda na kuna mambo nataka niyataje mbele kidogo. Jambo la mwisho katika haya, wayuti'una Allah wa rasulahu, watu wawe ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Haya, tuketini tukaeni kitako sasa, tukaeni kitako sasa, tuulizane taratibu. Tunatafuta baina ya huyu na huyu nani aliyemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mfano, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini sana na mambo mapya mapya yanayoletwa haya. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila jambo jipya likiletwa katika dini hiyo ni bid'a. Wewe ipambe iite jina gani? Wenyewe anasema wenyewe hawaiti bid'a, wanahitaje? Hafla Mtume, si ndio? Aita hafla ya hadhara, aita hadhara ya Mtume. Asiyejua kitu huko akisikia hadhara ya Mtume kwenda kuoga, kujipaka mafuta, kuvaa nini, uendapi? Enda kwenye hadhara ya Mtume. Ni bid'a, si hadhara ya Mtume, ni bid'a hiyo. Unaenda kwenye bid'a wewe, lakini imetafutiwa jina, imeitwa hadhara ya Mtume. Tukubaliana hivyo hivyo, hadhara ya Mtume. Nini hadhara ya Mtume hii? Usiniuzushi tu, umeletwa na watu tu, mashia sijui fulani fulani hivi wamekaa hawana la kufanya huko katika serikali zao. Alianzisha maulidi ni mtu mmoja tu, Kakaa hivi, ni mtawala, kakaa hivi katizama, akaona hawa raia wangu hawanipendi hawa, watanipenda vipi? Na jamii ilikuwa ni mashia wakati huo, Misri wakati huo ushia umetapakaa. Basi akaona hawa ni waanzishie mijambo itakayowafanya wanipende, ni inasibishe na dini. Anaitwa Al-Mu'izzu lidinillah, huyo Al-Mu'izzu akawaanzishia hayo maulidi, sherehe ya maulidi. Sasa wale watu wakaona kumsherehekea mtume, kumzalikia mtume na hivi na hivi na hivi na hivi, ndini hii. Nani alioanzisha? Huyu. Kwa hiyo mioyo yao moja kwa moja ikampenda yule mtu. Ni mtawala, siasa. Hakukusudia sijui kumpenda mtume wala nini, siasa. Na haya yameandikwa katika vitabu vya wanaotetea maulidi. Wanasema maulidi yameanza hivi, kisha baadaye ndio yakakuzwa yakakuzwa yakawa hivyo yalivyo. Kwa hiyo ni uzushi, umezushwa tu na watu tafrani. Haya, tukae. Huyu hendi maulidini, huyu enda maulidini. Wewe kwa nini huendi maulidini? Mtume kasema haya mambo yaliyozushwa zushwa haya ni bid'a, na mtume kasema iyyakum, tahadharini. Kwa hiyo mimi sendi kwa sababu mtume kanitahadharisha. Amejibu hivyo vizuri tu. Huyu asema mimi naenda maulidini kwa sababu sio jambo baya, naona ni jambo zuri tu. Katika hawa wawili nani kamtii mtume? Baina ya huyo anayesema takwenda kwa sababu ni jambo zuri, sijaona ubaya wake, na baina ya huyo anayesema sendi kwa sababu mtume katahadharisha jambo hili limezusha katika dini. Hivi nani hapa anamtii mtume sallallahu alaihi wasallam? Aljawab ni huyu anasema sendi kwa sababu mtume kanikataza. Wala Allah hatakuuliza kwa nini ukwenda maulidini, bali kuna swali, ukifanya maulidi utaulizwa uliyapata wapi. Andaa jawabu. Hutaulizwa kwa nini ukwenda maulidini, kwa sababu hayamo katika Uislamu, si kwenye Qur'an wala kwenye hadithi, hamna. Ulizwa. Ukishakufanya andaa jawabu, utaulizwa. Wayuti'una Allah wa rasula, watu wamtii Allah na mtume wake. Ya ibadallah, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam hadhara min al-bid'a, mtume akataza bid'a, achana nayo, mtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio watakaorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha azizun hakim. Kwa hivyo hili au sifa hizi tano zilizotajwa hapa kwa ufupi hapa ni sifa kuu za mwanzo kabisa zitakazowafanya waja wa Allah tabaraka wa taala kuingia katika rehema za Allah kuanzia duniani hata akhera vile vile. Pale mtume aliposema hatutakwenda peponi kwa matendo yetu ila Allah turehemu, basi katika kuturehemu Allah, jamaa, tusiache kuamrishana mema na kukataza mabaya. Dawa ifanyike, dawa ifanyike, kupambana na watu wa shubuhat na kupambana na watu wa shahawati. Hawa watu hawa magrupu haya mawili yanasumbua sana. Watu wa shubuhat ni hawa ahlul bid'ah, makhurafi, mashia, manani, hawana hoja, ni shubha, ni shubha basi. Hamjawahi kusikia nyinyi mkiambiwa maulidi yamo kwenye Qur'ani? Maulidi yamo kwenye Qur'ani mzee. Yako wapi? Eti anasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Hapo anainuka mtu mmoja anasema sallu ala nabi, Allahumma salli ala. Nini? Maulidi yamo kwenye Qur'an. Vipi? Nabii Isa ameanza kusherehekea mazazi ya bwana mtume. Wewe huna haya wewe, huna haya wewe. Kisa nini? Nabii Isa aliwaambia nakupeni bishara, baada yangu atakuja mtume huko anaitwa Ahmad. Ndio maulidi. Allah. Hii ni dalili au ni shubha hii? Hii shubha, wewe changanya watu. Mwingine asema Allah mwenyewe ndio ameanza kusoma maulidi. Wewe hufi ukisikia hivyo? Hufi ukisikia hivyo? Allah akasoma maulidi. Nani alishika tari wakati huo? Allahu Akbar. Hawa watu wamuogope Allah. Allah akasoma maulidi vipi?
Wallahi anatoa aya, wa idha akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Allah aliwakusanya manabii wote akawaambia ahadi hiyo na kupelekeni duniani, lakini ikifika muda akaja mtume ambaye anakusudiwa hapo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii yoyote atakayekuwa hai halafu katika zama hizo akatumwa Mtume Muhammad, basi utume wa nabii yule unabatilika pale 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 pale, atakuwa ni mfuasi wa nani? Wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tu'minunna bihi, mutamuamini, wala tansurunna, na mtamnusuru. Allah wauliza manabii, qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, je, mumekubali na mnachukua ahadi hiyo? Qalu aqrarna, manabii wote wakasema tumekubali. Eti aya hii waambiwa Allah ndo alianza kusoma maulidi ya kumtaja mtume wakati huo kabla viumbe havijani. Hii ndiyo hoja. Tena wasema tuna hoja, mkitaka tuiteni kwenye mjadala. Ndio hoja hii. Wewe una shubha, unachanganya watu wasiojua, ndo watapiga sallu ala nabii hapa, lakini wewe huna hoja, umeshika shika mapande mapande huku kamata huku kamata huku basi. Sasa ahlu shubuhat, watu wa shubha hawa tunatakiwa tupambane nao katika kuamrisha mema na kuwakataza mabaya. Lakini pia upande wa pili kuna ahlu shahawat, watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, wana muziki, watu wa siasa mbovu, wanaharibu jamii. Watu hawa wenye kueneza anasa duniani wanatuharibia watoto wa kike na wa kiume. Wapishana watoto wa kiume wamekata vichwa, nywele zao tafrani tafrani, ovyo ovyo, hujui anatizama wapi. Mtoto wa kike kakata kipande limeelekea huku, pande limeelekea huku. Basi ukimtazama hivi kama yuko kwa mbali, hujui yule anaelekea kule ama kaelekea huku, kwa kichwa kilivyokatwa nywele. Watoto wa kike wanavaa ovyo ovyo, sherehe ya harusi zimekuwa zinafanywa ovyo ovyo, majumbani mwetu mambo yote yako ovyo ovyo. Wanaharibu hawa wasanii na hawa makafiri wanaoleta utandawazi wanaharibu. Hawa wanaitwa ahlu ashahawat, watu wa kufuata matamanio ya nafsi zao. Lazima tupambane nao kwa aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa as-salafu salih, lazima tupambane nao. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ndio rehma za Allah tabaraka wa taala zitatuangukia katika majumba yetu na katika misikiti yetu. Bila hivyo tutaangamia sisi, tutaangamia sisi. Kadhalika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake pale inapotubainikia hii ndiyo haki, hii ndiyo sawasawa, hii ndiyo manhaji al-anbiya, hii ndiyo tariqu sahaba, njia ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuishike njia hiyo, tumtii Allah na mtume wake. Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Mwenye kumtii Allah na mtume wake, Allah atamuingiza katika pepo zinazopitiwa chini yake na mito mizuri mizuri, na huko ndio kufaulu kukubwa. Waman ya'si llaha wa rasulahu, na atakayemuasi Allah na mtume wake, wayataadda hududa, na akapetuka mipaka ya Allah, yudkhilhu nara, Allah atamuingiza motoni, khalidan fiha, atakaa motoni milele, wala huwa adhabun muhin, na atapata adhabu yenye kufedhehesha. Aya ya 12 na 13 katika suratu An-Nisa kama sijakosea. Katika kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kutuonyesha miongoni mwa sababu kubwa zitakazotupatia sisi rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema katika suratul A'raf, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu mimi zimekienea kila kitu. Kila kitu unachokijua wewe kimeenewa na rehma za Allah, lakini fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitazithibitisha rehma zangu kwa wale wenye kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Keti hapa. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wanaziamini aya zetu sisi. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, subhanallah, subhanallah, maneno adhimu sana. Wewe na mimi tunatakiwa tutafute sifa za uchamungu ni zipi, kisha tujipambe na ule uchamungu. Maana yake kama wewe humo katika gurupu la wachamungu, jihesabie mwenyewe nafsi yako itaingia vipi katika aya hii. Allah anasema mimi nina rehema nyingi, zimeenea kila kitu, na hizo rehema zangu nimeamua nitazithibitisha kwa wale wenye kumcha Mungu. Je, mimi na wewe wakihesabiwa wenye kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala kwa siri na dhahiri, mimi na wewe tumo? Swali la msingi sana. Tumetajiana katika khutbatul Jumaa kwa wale waliohudhuria. Katika khutbatul Jumaa tumetajiana sababu au alama miongoni mwa alama za mtu kujijua yeye ni mcha Mungu, katika maneno ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, aliposema kuwaambia hatofikia mja kuwa na sifa ya ucha Mungu mpaka pale atakapokuwa haoni haya watu kuyajua yaliyomo katika nafsi yake. Kila kitu kilichomo katika nafsi yake asiogope watu kukijua katika matendo yake, na iwe yeye hana jambo lolote ambalo anaogopa watu watamfedhehesha kwa jambo hilo. Mimi na wewe tuna mambo yetu ya aibu tunayoyafanya, hatutaki watu wayajue, kwa sababu wakiyajua watu watatufedhehi duniani na akhera. Kadhalika maneno tunatamka, kwa maneno tunayoyatamka tuogopa Allah atatufedhehi siku ya Kiyama. Kadhalika vile vile tutafedheheka hapa duniani, tuogopea mimi na wewe. Kwa hivyo anasema ili wewe ujihesabu katika wacha Mungu, jipime, jitathmini. Je, wewe ni msafi? Huna jambo ambalo watu wakilijua utafedheheka? Mwenyewe jiulize. Maamiliano yako na wazazi wako, maamiliano yako na mke wako, maamiliano yako na majirani zako, maamiliano yako na wanafunzi wenzio, wewe huna jambo ambalo watu wakilijua utafedheheka? Jiulize. Ukijiona hivyo, basi wewe ucha Mungu uko mbali na wewe. Ndio maana ya maneno yake. Akasema tena, mtu awe na uwezo wa kuzitoa zile fikra na mawazo yake yote yanayopita katika moyo, yale anayoyawaza na kuyafikiria. Wewe si unakaa unawaza unapanga, da, mimi nikipata hichi nishabutua, mimi nikipata hivi nishafanikiwa, mimi nikipata hivi hivi. Yale mawazo yako unayowaza, waweza yote. Ukipewa sahani mambo haya, weka hapa mawazo yako na fikra zako zote, kisha zunguka nayo sokoni, usione haya kwa lolote litakaloonekana mule. Tunaweza kufanya hivyo? Hatuwezi, kwa sababu tuna fikra zetu, tunawaza sisi, lau mkipata hivi watanitambua mimi nani. Kila mmoja na yake katika moyo wake anayofikiria na kuyawaza, ambayo watu wakiyajua ataona haya. Basi ucha Mungu uko mbali na sisi. Allah anasema rehma zangu nitawaandikia wale wenye kumcha Mungu, fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaziandika kwa wenye kumcha Mungu. Wayutuna zakata, na wale ambao wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zetu sisi wanaziamini. Tayib, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja tena jambo lile tulilolitaja mwanzo La kutoa zaka kwa kuliambatanisha na jambo jipya la kumcha Mungu. Kamata vizuri hapo, utapata faida ya kwamba kuna kitu Mwenyezi Mungu anakikusudia kwenye zaka. Mbona mara ya pili hapa anataja ili niwape rehma, fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaziandika na kuzithibitisha rehma zangu kwa wale kwenye kumcha Mungu, wa yutuna zaka, na wanatoa zaka. Kwa nini? Kamata hapa, kamata hapa. Kwenye aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema katika sura An-Nur, takriban aya nambari 56, wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Hapa anayataja mambo yale matatu tuliyoyataja kule, kisha anaambatanisha tena sifa rahma, lakini la kutoa zaka limo tena. Taka hapa akili yako ikae sawa sawa, la kutoa zaka limo tena. Aqimu salata, atu zakata, ati'u rasula la'allakum turhamun. Simamisheni sala, toeni zaka, mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam ili mpate kurehemewa. Katika sura Ali Imran Allah akasema tena, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Anakariri kariri Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, ili nikupeni rehma zangu, fanyeni mambo haya. Wallahi kuna mafungamano makubwa, mafungamano makubwa ya watu kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, fi awwali wahla, mwanzo wa jambo kusamehewa na kutizama kwa jicho la rehma pale walipokuwa duniani wakiishi tu katika kujilazimisha kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umepatia au umekosea, hiyo ni kesi nyingine. Kwanza iwe manhaji yako, kwanza iwe barabara yako, iwe ni barabara ya kuandama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimkhalifu, na huwezi kuzimaliza zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaqimu walan tuhsu, jitahidini kunyooka kufuata sunna sawa sawa, lakini hamwezi kudhibiti zote, hamwezi. Si mimi ninayezungumza wala si wewe unayenisikiliza. Kuwa salafi utakapokuwa, kuna baadhi ya mambo ni sunna kabisa, utakhalifu kwa kujua au kwa kughafilika, utakhalifu. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa ni katika watu ambao mbio zako ni kutafuta sunna, mbio zako ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye baadhi ya mambo nafsi yako inaumia, lakini ndo namtii Mtume, ukajilazimisha. Wallahi una nafasi kubwa siku ya kufufuliwa kupata rehma za Allah tabaraka wa taala fi awwali wahla, mwanzo kabisa wa jambo, katika gurupu la watakaorehemewa. Kaa pembeni, kwa sababu tu ya kule kuishi duniani kwa kukamatana na manhaj. Wewe unauliza duniani hilo limo hilo katika sunna za Mtume, wewe ndio desturi yako iko hivyo. Atiu Allah wa atiu ar-rasula la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna laana za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wanaishi katika maisha ya bid'a duniani wako mbali na kurehemewa na Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wenye kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kumasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufikwa na fitna na mitihani na kufikwa na madhara au adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, hapa nimeletewa jumbe kadhaa, lakini jumbe inayosikitisha zaidi ni hii jumbe ya kuwa tutasali katika dakika 30, saa 2 na dakika 30, na sasa hivi tayari ni saa 2 na dakika 20 hizo zinakwenda. Kwa hiyo tuna dakika 10 zimebakia.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, Chemchemu ya elimu.